Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba miezi miwili hajalipwa, lakini alikuwa anatuhumiwa kwamba kuna mambo ambayo ilifanyika ambayo ni kama upangaji wa matokeo hivi, ni kama rushwa hivi, vyote hivyo vinakaa vinajumuisha na mazingira ambayo yalimfanya kukaa pembeni. Lakini kwa hili, kwa upande wenu kama mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa wachezaji, pengine unaona kama kweli kama haijathibitika?
Sasa labda kwenye hili, kwa sababu nasema hivi, huwezi nikalizungumza hili Israel kwa sababu moja, muhusika hajaja kwangu mimi.
Ndio, ndio,
Mimi katika utendaji wangu wa kazi huwa sifanyi kazi ya mtu wa pili, mazungumzo ya mtu wa pili.
lakini kwa kutoa elimu pengine.
Mtu wa pili naweza kufanya kazi kama atakuwa ndio meneja wa huyo mchezaji, anaweza kuwa wakala wa huyo mchezaji, anaweza kuwa mzazi wa huyo mchezaji. Sijui umenielewa eh?
Ndio,
Lakini labda kwa mazungumzo haya mimi na wewe, basi kama utaweza kumfikishia hizo salamu, ana matatizo na klabu yake, basi sisi tunampokea kama tulivyompokea alivyokuwa na matatizo na Simba, ili tuweze kumsaidia, kwa sababu jukumu letu ni kulinda na kutetea maslahi ya wachezaji hawa.
ndio. Sawa, yote katika yote tunasimamia wapi mpaka sasa masuala ya wachezaji, misingi yao na kuwapa elimu juu ya haya ambayo yanakuwa yanaendelea. Musa Kisoki, hebu wape elimu watu ili waweze kuelewa.
Tunawapa elimu. Kwanza sasa hivi lazima uelewe kama hiki chama kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika.
Ndio,
Tayari tumetambulika na FIFA kama ni chama cha wachezaji Tanzania. Tayari tumejiunga na chama cha wachezaji wa kulipwa wa dunia tawi la Afrika. Kwa hiyo leo hii hata mchezaji wa kigeni akiwa na matatizo, basi sisi tunaweza tukaomba makao makuu ya chama cha wachezaji wa kulipwa wakalifanyia hilo swala mbele huko, kama hapa tutaona haki haijatendeka. Halafu sasa hivi mfumo wa chama wenyewe umebadilika.
ndio,
Sasa hivi nadhani watu wengi walikuwa wanafikiri hiki chama labda ni cha wachezaji, wachezaji wanashindwa kuambiwa ni wachezaji aina hiki. Ni chama cha wachezaji wanaocheza sasa hivi. Hawa tunaona kwenye televisheni wanaocheza ligi zote zinazosimamiwa na shirikisho, ambapo wao wenyewe ndio wanaoendesha mkutano wao mkuu wa mwaka kuleta matatizo wachezaji kwa
ndio, wachezaji hao. Mbona tujasikia mkutano wote wamekutana wapi na wanazungumza nini?
kila kitu kinakuwa na moja, kila kitu kinakuwa na moja.
Ndio.
Nakwambia mabadiliko ya katiba ambayo yamefanyika sasa hivi, kwa maana Mungu akijalia, kunapofika mwezi wa tano au wa sita mwakani, basi utasikia mkutano mkubwa, mkutano mkuu wa wachezaji ambao utahudhuriwa.
Na wachezaji ni wengi sana Kisoki, wachezaji ni wengi sana.
Naomba nimalize Israeli, una haraka?
Sawa sawa
Naomba nimalize kwa sababu mimi ndio ninaikwambia.
sawa,
Mkutano huu unahudhuriwa na wachezaji. Wachezaji wanakuwa na wawakilishi wao, kwa maana tuna timu 16 za ligi kuu. Tutapata makapteni wa timu zote 16. Tuna ligi ya wanawake na wako 12, tutapata makapteni 12 kutoka ligi ya wanawake. Tutapata championship makapteni 12 na ligi 1 makapteni 12. Hawa ndio watakuwa wanaleta matatizo ya wachezaji. Wachezaji huwa wanakaa pamoja, wanazungumza matatizo yao, wanataka nani zao ziende, na sisi tunawapa mrejesho. Sasa hivi nikikwambia habari nzuri kutoka chama cha wachezaji wa kulipwa duniani na FIFA,
ndio,
wamekubali na wamelazimisha kuweko na bima ya afya ya maisha. Si unanielewa?
ndio.
Bima ya afya ya maisha.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Mchezaji yoyote au stage gani akifika?
Naam.
Ni stage gani akifika na kuwa na bima ya afya au hata akiwa Champions League, First League?
Mchezaji kipo nachomsajili kwa sababu bima ni takwa mojawapo la usajili wa mchezaji.
Okay.
Bima ni takwa mojawapo. Ukienda kwenye kanuni ya usajili inakwambia lazima uonyeshe hati ya bima.
Ndio.
Sasa hiyo badala ya kwenda tu ujanja ujanja kwenda kuchukua bima, sasa hivi kutatangazwa kuweko na bima ya maisha. Unasikia wewe wachezaji wanaanguka uwanjani, wachezaji wanafariki, umeona eh?
Ndio.
Sasa FIFPro ambacho ndio chama cha wachezaji wa kulipwa duniani kikaona ni bora kuweko na bima ya afya ili yule mchezaji anayopoteza uhai wake huku akicheza mpira, basi kuweko na mstakabali mzuri atakaouacha kwa familia yake, kwa maana malipo yale, unajua malipo ya mtu bima ya maisha kama akifariki, sio?
Ndio.
Lakini sasa hivi ilikuwa tu labda ni huruma tu ya vilabu kupeleka lambilambi kwenye familia. Sasa hayo mambo ndio ambayo tutakuwa tunawapa makapteni maendeleo na maelezo yote, ili na wao warudi kwa wachezaji wao. Yaani tunataka mpira uendeshwe kirafiki, vilabu wasione tabu kuona wachezaji wanazungumzia haki zao. Nadhani wewe unajua kama tunapata shida hiyo.
Ndio.
Wachezaji wanakuwa yani wakishaonekana vikundi vikundi, basi wanapata misukosuko. Hatutaki hicho kitu kiwepo, tunataka wachezaji wawe huru, viongozi wawe huru kusema hawa ni wachezaji, ni wafanyakazi ambao wana haki kukaa kuzungumzia mambo yao. Kwa hiyo kutakuweko na mabadiliko yamefanyika, na kutakuweko na mkutano mkuu wa kwanza wa wachezaji wenyewe utakaofanyika mwezi wa 5 inshallah au mwezi wa 6.
Kwa hiyo manake Kisoki, kwa kauli hiyo kwamba FIFPro sasa hivi maana yake kuwepo kwa chama cha wachezaji Tanzania kuunganika na FIFA kama tawi la Afrika, faida mojawapo.
Naomba unielewe vizuri, chama chetu hakijaungana na FIFA.
Ndio.
Nimesema chama chetu kimetambulika na FIFA. FIFA wanatambua kama Tanzania kuna chama cha wachezaji.
Ndio.
Na hicho kitu kifanikia, aliofanikisha ni rais wa TFF Wallace Karia, na tuliweza kufanya mawasiliano ya simu na uongozi wa FIFA.
Sawa. Faida kubwa ambayo tutaenda kuipata sasa.
Faida tutakayopata sisi sasa hivi tumejiunga na chama cha wachezaji wa kulipwa duniani tawi la Afrika, kinaitwa FIFPro.
Ndio.
FIFPro kinaitwa. Sasa faida inayopatikana kule ni pamoja na kutetea kimataifa haki za hawa wachezaji. Juzi tu hii FIFPro iliandika barua FIFA kuhusu zawadi kwa wachezaji wa kike.
Ndio.
Wanaona kama wachezaji wa kike wanatengwa sana kwenye zawadi, zawadi zao zinakuwa ndogo, ili hali matunzo ya mchezaji mpaka anapofika kwenye mechi hayatofautiani na wanaume. Nadhani hilo utakubaliana na mimi.
Ndio.
Umeona, kwa hiyo wametetea zawadi za watoto wa kike na naweza kusema FIFA wamekubali. Wameona kuna umuhimu huo sasa hivi wachezaji wa kike nao wapate zawadi stahiki.
Sawa.
Sasa faida watakayopata wachezaji wetu sisi ni kuwepo kwenye mfumo wa FIFPro. Sisi tunamtambua mchezaji yuko Tanzania anaitwa Musa Kisoki, sio? Na wale FIFPro watamtambua Musa Kisoki anacheza timu fulani yuko Tanzania.
Okay.
Na faida ya hivi vyama sio kama kupata hela Israeli, ni kulinda na kutetea maslahi na haki za mchezaji pale anapokuwa kwenye kazi zake za ucheza mpira.
Sawa. Na vipi kuhusiana na wachezaji wa kigeni? Manake kama kutakuwa na shida na vilabu vyao itabidi waanzie kwenu kama Sputanza kulalamika na nyie mpate solution kabla hajaenda FIFA na FIFA pamoja na CAS.
Ndio inavyotakiwa hivyo, lakini kumbuka Hawa wachezaji wetu, ambapo hata mimi napenda wachezaji wa Kitanzania sasa hivi, manake kwenye mpira sasa hivi hakuna mchezaji mzawa Israel, labda nikukumbushe.
Ndio.
Kwenye mpira wa Tanzania kuna mchezaji Mtanzania, hakuna mzawa.
Ala.
Wachezaji wa Kitanzania sasa hivi nao wanaanza kuchangamka kupata hawa mawakala. Wale wenzetu nazisikia hizo kesi ni kwa sababu wenzetu wana mawakala ambao wengi wako nje ya East Africa, sio?
Ndio.
Ambao inakuwa kwao ni rahisi kufanya mawasiliano na division ya FIFA inayoshughulika na haki za mchezaji. Sisi hatukatazi, lakini chama kama chama sasa hivi tutatumia FIFA ili kuweza kufika huko FIFA kutetea haki ya mchezaji. Sasa hivi wachezaji wetu wameanza kuwapata hawa mawakala ambao FIFA imewaidhinisha kuendesha shughuli zao Tanzania. Nadhani wewe unawajua wengi, wako takriban 12.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa kwa wachezaji wa kigeni inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari walikuwa huko nyuma na mawakala ambao wanafanya hizo shughuli muda mrefu. Hapa kwetu sasa hivi na wachezaji wa Tanzania tayari wameanza kuwapata hawa mawakala walioko nchini, na ukichanganya pamoja wakala pamoja na chama cha wachezaji Tanzania na chama cha wachezaji wa kulipwa duniani, masuala ya haki za mchezaji zitakuwa ni historia tena.
Kwa hiyo manake mimi nataka kwa ufupi tu niambie, Sputanza wanaweza kusaidia kuzuia wachezaji.
Sasa hivi Ni Spata, sio Sputanza.
Sasa hivi ni Spata.
Kwa mujibu Spata, chama cha wachezaji wa mpira Tanzania kinaitwa Spata, kwa maana kwa lugha ya kigeni ni Soccer Players Association of Tanzania.
Okay.
Association.
Sawa.
Sputanza ilikuwa Soccer Players Union.
Okay.
Kwenye mpira wanapenda sana litumike neno association, sio union.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi unaitwa Spata.
Spata, Soccer Players Association of Tanzania, chama cha wachezaji mpira wa miguu Tanzania.
Swali langu la msingi lilikuwa ni kwa hawa wachezaji wa kigeni kwa ajili ya kuvilinda vilabu vyetu kuto kushtakiwa kasi au FIFA. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zinasaidia kwamba mchezaji wa kigeni kabla hajafika huko inatakiwa amalizane kwanza na Spata hapa, wakubaliane kwamba hili swala limeshindwa, ndio anaweza kaelekea na safari, lakini mnaweza mkafanya kila kitu mkakimaliza huko chini.
Hiyo tunakoelekea inawezekana. Kwanza, mchezaji anapokuwa na matatizo na klabu,
ndio
lazima awasiliane na ofisi ya katibu mkuu wa shirikisho TFF kwanza.
Ndio.
Sio kama usije ukafikiri hawa wanaenda tu FIFA, sio. Wanatoa malalamiko yao hapa, lazima watoe malalamiko kwa katibu mkuu hapa, kama ambavyo mchezaji wa Kitanzania anapodai stahiki zake lazima amwandikie katibu mkuu, au sisi tukimwakilisha mchezaji lazima tumwandikie katibu mkuu. Pale ambapo wanapotaka kwenda kule, ndio wana hatua ya pili, wanamwarifu katibu mkuu. Kama sisi tunafanya taratibu za kwenda FIFA, lakini sasa hivi wanapata elimu kama kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji ina mamlaka kuhukumu kesi inayohusu matatizo kati ya klabu na mchezaji. Wameanza kujua hilo kwa sababu kazi zinaonekana nyingi zinafanyika. Kwa hiyo nao watakuja tu kwenye mfumo, kwa sababu tayari kuna kitu kinaitwa FIFPro, chama cha wachezaji wa kulipwa duniani tawi la Afrika, ambapo kazi zake kubwa ni hiyo pia, kwenda huko FIFA. Wao FIFA hawagongi mara tatu, wanagonga mara moja tu.
Basi mimi nikushukuru sana Musa Kisoki, umeungana nasi na umetupa kidogo uelewa kuhusiana na yanayoendelea sasa hivi, lakini pia uelewa mpana sana kuhusiana na Spatra kutoka Sputanza. Pia ni jambo ambalo wengi watakuwa walifahamu.
Itakuwa ni sehemu ya kwanza watu kufahamu kuhusiana na Spata.
Ya Spata sasa hivi ni chama cha wachezaji hawa, si chama cha wachezaji wa zamani.
Basi mimi nikushukuru sana, na wakati mwingine nitakutafuta kwa ajili ya kupata uelewa na ufafanuzi wa mambo kadha wa kadha.
Asante bwana.
Asante sana.